Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Hii ni time yako nyingine, time fulani hivi heavy sana, time ya hivi ni kweli kwenye TV yako. Mimi naitwa Motown Sanya, Abdi Sneaker, miguu mikali OG kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. So Kinyamwezi tunapoa kutoka kwa Abdi Sneaker, lakini Oscar Fashion kwa mitupio mikali ya kijanja ya Kinyamwezi tunamaliza, au sio? Leo kwenye hivi ni kweli, guess what? Niko na mwanangu anaitwa Platform, anapigika humu ndani. So let's go, tuna platform, alafu tunaacha uongo, alafu tunagonga biti. Oya, tunaanzia hapa, tunaelekea kwa platform. Kinaenda kutokea nini? Let's go, let's do this.
Sasa leo ambaye ameingia kwenye mtego, amepigwa pranki moja zito sana, ni Platform. Sasa shughuli yetu ilikuwa ngumu sana kwa sababu Platform alitakiwa aondoke kabisa kwenye ile nyumba. Sasa anaondokaje ikiwa hana mchongo wote wa kumfanya aondoke pale? Ikabidi tumtumie meneja kufanikisha lengo letu. Meneja akaambia, oi, naingia pale dukani nataka nikachukue chaji, kama vipi tuondoke wote na bajaji one time. Platform akaingia kwenye mfumo, wakapanda kwenye bajaji, wale wanachimba. Ha. So sisi tukaingia hapo na ndinga letu kama unavyoona, twende tukafanye kuiba mle ndani. Na kitu cha thamani sana ambacho tuko tumekitarget ni laptop ambayo ina ngoma zake za mwaka 2024. Ha.
Yote mpaka tuje Nikajua iko mezani. Basi tuchukue PS, tuchukue na laptop. Wewe chukua PS na laptop. Hii ndio atasema watu ndio waliona hivi ni haraka haraka. Sasa nyie nendeni kwenye gari.
Tukaiba kila ambacho nakiona, afu na sisi tukasepa.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Sasa namba yako
Tafadhali jaribu tena baadaye.
nayo.
The number you're calling is busy. Please try again later.
Hawa waandishi ambao unaona hapa ni waandishi wa mchongo ambao hawatokei Wasafi Media kabisa. Tumewatengeneza sisi kwamba wanatokea media nyingine. Kwa hiyo tukawaambia kwamba hakikisheni kwamba mnamdaka Platform hapo hapo.
Meneja.
Baba inakuwaje?
Shwari mzee, mambo ni aje?
Fresh, nimekuta misikoli yako.
Bwana, ndio nilikuwa nakwambia bwana, shafika hapa.
Ah, mko mtaa nyumbani?
Tuko hapa getini hapa sasa.
Tuko mitaa humu basi yani.
Mtaa home.
Tufanye chap chap kidogo ndugu yangu bwana, nisaidie kidogo.
Ah, basi nakuja sasa hivi.
Hapo.
Haya, poa poa.
Ah.
Bwana, kwaje mzee?
Bwana fresh bro.
Mambo vipi?
Kama kawa, karibu sana.
Shwari kabisa.
Fresh.
Bwana, huku shwari unajua eh?
Ah, ndio hivyo, si unajua huku mji mpya kidogo, kwa hiyo watu tunakimbilia huku kwenye maficho ya.
Eh? Bwana huku kweli shwari. Sio mchezo.
Yeah. Sure.
Ni poa sana mzee.
Shukrani sana.
Niambie mzee.
Fresh.
Harakati sasa tunataka tuzione za 2024.
Hata mtangazaji mwenyewe anayetangaza hajui kitu.
Mipango ya mwaka huu ni project hit after hit, back to back.
Kabisa.
Moji kwanza msanii.
Maana huko jua eh?
Msanii ndo pointi ya msingi. Moji kwanza msanii.
Sikiliza.
Sasa unajua
Ina
Sauti yangu mimi ndo nazingua.
lakini huku kumepoa Goba. Sasa hizi fujo fujo zinatokea wapi?
Ndo nasikikaje? Yaani kama mionzi au?
sauti nasikika.
Lakini si ndo kama ile wanaochukulia kwenye movie. Inakuwa
Yaani badilisha t-shirt ya juu sijui.
eh?
T-shirt.
Badilisha t-shirt.
T-shirt mpaka ndani.
Chukua chapu, chukua chapu, chukua chapu.
Inaakisi, si ndio?
Ama hiyo.
Chapu mwanangu.
Basi tuwe faster mimi.
Chukua chapu tu. Na mimi naona kama unataka chukua chapu.
Asa unajua kwamba nini kwenye mambo ya rangi nini?
Chukua chapu.
Basi anipe huyu t-shirt yake nachukua huyu.
Chukua kwako. Chukua kwako chapu.
CEO
Sasa meneja ikabidi aingie ndani kwenda kuangalia afu alete taarifa.
wa Moto Safi. Nafanya interview mara moja hapa.
Ha, hiki ndo kilichotokea.
Alright. Njoo.
Kichupa.
Vipi?
Njoo, njoo nikwambie kitu. Samahani mara moja.
Sasa nafanya interview.
Tu.
Du.
Mbona umetukata meneja?
Samahani, kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Hauna nguo, vipi yani?
Nini?
Njoo basi, vitu vingine unaweza kuvizungumzia kwa
Samahani kidogo.
Haina
Yeah.
sorry kidogo, kama dakika mbili.
dakika moja. Sasa sikiliza. Wewe mwambie.
Eh?
Ah.
Sawa, dakika
Chap chap. Sikiliza.
Kwa sababu
0.
Wewe mwambie yule tunakuja sasa hivi.
Vipi?
Akipiga simu mwambie tunakuja sasa hivi.
sawa. Sawa.
Njoeni sasa.
Vipi babu?
Haina shida.
Siongee.
Hebu nipe simu niongee naye.
Wewe njoo.
Washikaji hao wamekuja ndugu yangu kwa sababu ya interview.
Nisikilize mimi.
Eh?
Wewe njoo.
Sasa wamekuja kwa sababu yetu.
Dakika mbili. Alafu nakwambia ubishi huo utasababisha ufeli. Njoo.
Oh, busy wapi babu?
Kwa tumeacha hivi. PS hapa iko wapi? So vipi wewe njoo. Sasa sijaelewa.
Mama mtu kwa? Mama mtu.
Eh,
Vipi?
Tumemwacha si kumbuki tumemwacha drama na wale madogo.
Naona mauzauza vipi tena? Nyie si tuliwacha hapa?
Yaani tumetoka muda si mrefu hapa, nimekuja hapa supermarket nimerudi muda si mrefu hapo. Sasa nashangaa na kuniambia eti sijui vitu havipo.
Kwa jamaa vipi umeharibu salamu.
Tumekuta mlango uko wazi hapa.
Mimi nimeurudisha.
Tumeenda kununua multiplug iko wapi?
Ah, okay.
Anasemaje?
Sikia.
Nakuja sasa hivi.
Ona mpigie basi nani?
Nani?
Huyu jamaa hapa kwanza.
Edi.
Laptop yangu ile na kila kitu mwanangu.
Aisee, umechukua na laptop? Wewe na ngoma zako. Bwana eh.
Kumbe na kila kitu ile.
Kwamba watu wote hapo watu wanaibaje sasa? Hiyo mali sasa hivi akai hapa kwani?
Sema wewe akai hapa na ikaa Idi.
Umempigia simu?
Pigie sipi hapo. Pigie sipi, mpigie sipi.
Sasa platform.
Kwani si ilikuwa chumbani laptop au
Niliweka hapo wakati tunaenda kuchukua hiyo multiplug ndugu yangu, na PlayStation ilikuwa pale. Sasa ndugu yangu
Meneja. Meneja. Ya sisi kwa sababu tunamuwahi au tuue
ndugu yangu huwezi kuwa sawa tena. Huwezi kuwa sawa.
eti platform. Hatuwezi kuua.
Umeona ile laptop wanaosema huyu?
Eh?
Wanaosema huyu, unajua huyu ana kawaida akifanya session wanafanya kwenye laptop yake kwa sababu ana vifaa vyote. Kwa hata data wale maproducer wengi hawana.
Mwambie atuvumilie kidogo.
wewe shika kwanza hiyo.
Eh?
Shika hiyo.
Njoo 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 basi, wewe njoo basi kama utaweza.
So unamwona kabisa bwana platform analia machozi, sura imejikunja, macho yamekuwa mekundu, haelewi. Sasa mimi naingiaje kwenye huu mchongo? Kwa sababu wasanii wakishaniona wanajua kabisa huyu Nembo amekuja kufanya mieyusho na hiki ambacho kwa kinafanyika hapa Nembo atakuwa amekitengeneza. Sasa mimi naingiaje? Ikabidi nimuendee wani meneja, kwa sababu meneja mimi si ndo nawasiliana naye. Kaambia meneja wapi hiyo? Meneja naye akanipanga tu pale pale, tuko Goba hapa nyumbani mwanangu. Da, kuna mieyusho imetokea kweli, tumeibiwa du. Na mimi nikashtuka. Nikamwambia da, na mimi niko Goba huku natafuta nyumba. Kwa kama vipi ngoja nije basi hapo. Hem, nipe niongee na platform. Kwanza platform kama kanikatai. Sanya wa nini?
Mambo mzima.
Si tuko mji mpya.
Eti umeona mtu akiingia ndani hapa? Hapa ndani umeona mtu ameingia akatoka na laptop?
Haya sawa. Hebu ongea naye.
Ulikuwa ndani?
Oya. Ongea huyu.
Nani?
Moto.
Wewe inakuwaje? Oh.
Anasemaje? Anasemaje?
Wewe msikilize.
Oh. Kanirudishia simu. Mmeelewana? Ah, njoo ndugu yangu. Lakini kama interview sidhani kama atafanya kwa sababu yani hata hapa penyewe interview.
Wewe sasa unahitaji wewe unakubali vipi mtu aje sasa? Mwana anatafuta nyumba, sisi tuna tatizo letu hapa. Sasa wewe unataka tuache la kwenu tukatafute nyumba tena?
Nani?
Nani utamsanya? Maana kuiona kumpotezea tena mtu muda hapa.
Namna watu wa media watu wa media usiwa mind.
Baada tufikirie. Sawa, sawa kaka, lakini anakuja kutafuta nyumba huku. Tuangalie hili la kwetu hapo tunalimalizaje. Au fresh hapo.
Basi kasema anakuja, ah no, sio fresh. Yaani mimi sijaona fresh lakini
Mbona kama yani nyewe hamna pressure, yani mmerelax tu.
She.
Au kwa sababu laptop yangu nini ndio?
Si tu tulia, mimi na set vitu hapa. Wewe tulia.
So una seti vitu ndugu yangu, umekaa una seti vitu wapi sasa?
Sasa practice.
Hapa wewe ndio unajua mazingira hapa. Sio una seti vitu sasa.
Ngoja nimempigia mwenye nyumba hajashika simu hapa, nimuulize kitu.
Sasa mwenye nyumba sasa anahusika nini? Mwenye nyumba amefikaje hapa ndugu yangu?
Sasa plati hapo unataka mimi nikujibuje?
Lakini lazima mtaarifu kwamba nani yake ameibiwa.
Eti hapo mimi
Sawa, atatoa taarifa yeye alikuwepo hapo. Mwenye nyumba aishi hapa. Au mwenye nyumba anakaa hapa?
Nani?
Si aishi hapa. Sasa ameacha TV pale, wanaichukulia laptop. Ungechukua mbio sana.
baba.
Na PS.
Ile sound bar pia imeondoka.
Ah. Bwana nije kukuchukua. Kwani kamchukua wewe nani?
Nani?
Anakuja.
Kwa nabidi nikaibuka pale ili kufanya kwamba mimi sihusiki na chochote. Nikaanza kwanza kwa kumsogelea vipi na kukaa chini, nilikaa. Nini shida?
Kama kaa ndugu yangu.
Shwari shwari. Poa baba, vipi? Shwari ndugu yangu. Mbona kinyonge? Mama macho. Boda utakwambia hivi.
Yaani Goba sasa hivi kumekuwa na wizi eh?
Haya bwana, nipo hapa kwa mwanangu mmoja hapa. Na mtu kaiba. Wewe si unajua kutrack wewe? Ame kompyuta yake na nini? Laptop eh.
Na hii nyumba haina mlinzi getini.
Ina walinzi wawili.
Hebu njoo tuulize huku. Nakupigia. Muulize hata rafiki. Geti imefungwa liko wazi?
Kwa kujuana.
Hebu njoo, njoo. Rafiki. Samahani.
Ah, mpaka kwa kujuana.
Njoo mara moja.
Sasa kutiana hasara kwa maisha yenyewe sasa kwenda kununua kutegemea.
Kwa hiyo marafiki, ulikuwepo hapa maeneo hapa? Ba hujaona mtu amechukua amebeba vitu hapa na laptop hivi kaondoka. Muda kidogo tu. Ilipotoka bajaji.
Hawezi wakajua mara wakashika. Sasa mimi ngoja kwanza mtu aje nichukue hapa naondoka.
Unaenda wapi sasa? Platform. Eh?
Mwanangu mimi kuna kazi zangu kibao. Sasa mimi siwezagi kuongea, si ndio?
Nakuona sijakuzoea hivi mwanangu, pole. Ila kuna jamaa ambaye ana track hizo kompyuta na nini.
Basi mpaka sio kwenye internet lakini.
Anaitwa Matikila.
Mpaka yuko kwenye internet kama mtu kama hajawasha internet utaipata vipi?
Meneja, kwa hiyo interview tugairishe tu kwa sababu naona yupo sawa, tuwezi kupata kitu. Shtue basi wewe kameramani. Washtue tuambie bwana, waje hapa tuongee nao ili tujue tuone kama nimewaenda. Hivi inawezekana kumtrack mtu aloiba laptop? Hebu ongea na platform. Hebu muelezee kitu. Hebu ulikuwa unauliza laptop aina gani?
Na sio makini ya window.
Ya window changamoto.
Kwa hapa njia sahihi ni ipi sasa? Njia sahihi ambayo labda inaweza ikatusaidia tukaipata, maana da ina vitu vyake na ina ngoma zake humu ndani.
Ya window mwanangu.
Eti babu wewe ukuona matukio hapa babu? Hujaona tukio lililotokea? Sasa inakuwaje wote hamjaona, maana wote hamkuwepo?
Sasa Omari ulikuwa wapi ndugu? Eh? Ulikuwa wapi?
Kazi walinzi wa hapa.
Sasa mishe zako si hapa ndugu yangu, kuna mishe gani nyingine?
Meneja ndo amefanya hivi? Ndo ameiba hivi?
Dogo anatoka anataka kuondoka, kaenda kwenye bajaji nje kule, kaita bajaji anataka kuondoka, nikamwambia sasa kwa hali yako ulionayo sasa hivi una hasira, ukiondoka hapa sisi tunajua unaenda kujiua wewe. Emrudi kwanza wewe bajaji, emsepa.
Platform we. Njoo kwanza. Njoo mara moja. Sasa unajua wewe unataka kuondoka una hasira hivyo, yani mwanangu usifanye. Usifanye. Unajua siku zote wanasema kwamba ukiwa haupo sawa, usifanye maamuzi ya kuondoka haraka. Wewe relax kwanza, afu tujue tuna. Sasa ukiondoka tena afu una hasira, kuna chochote kibaya kinaweza kikatokea. Wewe relax, kila kitu kitakuwa sawa. Njoo ukae ndani kwanza. Mtu kapigika. Meneja, shika simu yako bwana. So huyu jamaa anapodai kwamba haiwezekaniki laptop kupatikanika, kuna vitu vingine sio vya kuforce, mwachie Mungu tu. Au sio?
Sasa mimi nikiwaambia hivyo wananimind mimi eti.
Mwachie Mungu tu. Da. Platform. Wewe mwanangu kabisa. Njoo mwanangu. Huyu mwanangu sana. Eh bwana eh. Mimi swala mimi laptop nanunua mimi mpya. Na ngoma ataenda kurudia mwanangu. Platform mwenyewe. Oya. Hebu fungua gari pale. Kwenye buti pale. Kafungue gari pale kwenye nenda kwanza kafungue gari basi. Kafungue gari kwanza pale. Hamna, kuna mwamba hapo ndo tumemtafuta. Hebu fungua gari hapo. Fungua buti. Kuna nini hapo?
Mwanangu
Oya, kuna nini hapo mwanangu platform?
Ai bwana mzigo wenyewe baba. Go bwana Kabobo ulikuwa unajua wewe. Da. Bwana maisha.
Oya, chozi limemtoka mwanangu. Lapeli yake iko wapi?
Nilikuwa nawaambia wanangu Mosaya akija siku mimi alipate.
Uliwaambia?
Nishaikwambia kwamba mimi siku hawezi kulipata hilo. Na hivi ni kweli? Hawezi.
Usifute machozi mwanangu. Oya mwanangu njoo basi wewe.
Ai bwana hatari.
Huyu mwanao ndo alikuwa pamoja na wewe. Si meneja hajatoka kuna muda hapa?
Mimi
Hajaenda nje?
Mimi nimetoka tu.
sijamuona kabisa ujue.
Unajua kwanza meneja mimi kaja kunichukua.
Hebu kagua bwana. Bwana flash hii hapo. Sikute flash ndo ina ngoma zote.
Tena ndo ya kwangu hii.
Hiyo huko
Hii ni ya kwako.
Hii ndo ya kwangu.
kubwa.
Imekuma.
Nilikuwa sijui kama ipo huku ujue.
Bwana ni wezi wa sisi bwana tukaibadi hii hapa cha.
Sasa hiyo ilikuwa meneja ya mimi hata haijihusu hiyo.
Hii hata haitumiki. Hiyo ilikuwa ina shida.
Mimi ilikuwa hii na hiyo. Wasiwasi wangu ulikuwa kwa bwana Omari. Omari ananichanganya sana na majibu yake.
Omari huyo hapa huyo.
Ule pale ukajua?
Nikajua Omari kanichezea mchezo, lakini nilikuwa nasubiri muondoke mimi nimalizane na Omari.
Da. Kweli?
Mimi nilikuwa nimalizane na Omari kwanza. Kwa sababu yeye ndio mlinzi hapa. Sasa mlinzi vipi unaondoka alafu unaacha mali za watu kama hivi?
Chuma kimekamatika chuma. Kwa mara leo nimeshasemaga kwamba we tambo wakati mimi sipo. Umeona Baby Drama alijificha, tulimwambia ajifiche wapi?
Umenianzia mbali sana. Kwa sababu mama mtu kumbe ulikuwepo. Mama mtu ananiambia yuko supermarket na ananichanganya kweli rafiki yangu.
Alafu ndo yule sasa supermarket ya nyuma umeiona?
Au umenianzia mbali sana.
Wewe umepigika hujapigika?
Nimepigika pakubwa. Oya vijana wangu, kwani nyie mlikuwa mnajua situation wangu?
Mwanetu.
Mkaamua kuvunga. Bwana hii kweli imenibamba. Bwana kijasho chembamba kimenitoka.
Bwana Ali toa mwanangu spika yao ile kubwa ile mwanangu. Tuwarudishie mashine za inabidi sasa mwanangu beba mwenyewe. Wewe umepigika wewe, beba vitu vyako.
I don't know.
Wewe inabidi ubebe vitu vyako.
Bwana hilo noma.
Watu wewe mwizi gani anaiba hadi chaji?
Kwanza nimeshangaa nimekuta pale vurugu vurugu, alafu tuliacha watu.
Imeshuka si kwa milioni 4. Hii kumbe mpaka wifi iliondoka.
Oa huyu hapa oa.
Hadi wifi niwaambia hii hata kibeba ingekuwa fresh.
Huyu hapa umemwona huyu?
Kwanza bwana alikuwa ananipiga maswali, nikasema mbona maswali kama mbona kama nyingine, nikasema bwana nisidharau tu bwana nipige.
Ya kitoto sana. Mbona kama sio mtu hivi? Bwana.
Bwana shukrani sana.
Watu kwanza bwana tuliona kwanza TV bwana, TV kubwa.
Shukrani sana, asanteni kwa kutuchosha.
Tukasema hapa mpaka tuje kulitoa lisije likavunjika, tukapewa tena sisi.
Mkaona bwana
Bwana mwanangu huyo hapa.
hii mngebeba tu.
Platform.
Wasanya anakuja huku kusema anakuja kuangalia na mambo ya nyumba nyumba.
Nikamwambia sasa amekuja kufanya nini?
Nikamwambia sasa yeye anakuja kufanyaje?
Umelikataa?
Nikakukataa.
Unaona wewe.
Nikamwambia wewe mtu wa media, mtu wa media usimjibu hivyo. Mtoto na kiburi leo nimemweza.
Bwana kapigika. Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Bwana, hii taarifa kwa upande wako umeichukuliaje Haji Manara na Zailisa kuteuliwa marais wa heshima Simba?
Kwanza naona kama maajabu kwanza brother. Naona kama ni maajabu.
Kweli.
Yeah. Sijui yani kwanza taarifa yenyewe brother unaona hiyo leo nilisikia kwenye ikiwa naisikia kwenye redio brother.
Wewe ulisikia ukiwa wapi wewe?
Kwa hivyo sikiliza kwanza mimi nikaichukulia kama yani kama vile uongozi wetu wa Simba kama vile unakosea. Mtu katoka huku huku karudi huku alafu karudi tena huku.
Karudi tena huku. Alafu tena unampa urais wa heshima na Zailisa.
Alafu tena unampa urais wa Simba. Inakuwa sio kweli, wanazingua in short.
Wewe uliposikia kwa kazima na redio.
Mapema sana, mapema hapo hapo.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Kutaka hata maswali wala majibu. Hapo hapo nikaona tu timu yangu inazingua. Ndio maana tufiki mbali brother.
Da kweli, afu hiyo changamoto.
Yaani ndio maana tufiki mbali. Unaona hata mpira wetu sasa hauendelee. Unakuwa magumashi.
Sasa
Mtu alikuwepo kwetu, kaenda kwa wengine, au mnarudisha kwetu, alafu mnampa tena huko.
hapo mna urais. Wewe ulikuwa pande zipi wakati unaisikia? Ulikuwa na washikaji au ulikuwa mwenyewe?
Na nilikuwa na washikaji zangu hapa hapa La Stanza nao.
Wao wenyewe walivyoisikia walikuwa katika pale sasa mlivyoisikia wana walikuwa wanasemaje kuhusiana na Haji Manara na Zailisa kuteuliwa marais wa heshima Simba?
Nilivyosikia nilifurahi. Nilifurahi of course, japo kuwa alitusaliti, lakini kama endapo akirudi tutampokea.
Kwa wana wenyewe walisemaje, wanao ambao ulikuwa nao wakati mnaisikia hiyo taarifa?
Na walisema kiukweli baadhi wanakwambia asirudi Simba.
Kwa wana wamesema bwana hawamtaki kabisa.
Wengine baadhi wanasema hamtaki.
Sasa ndo washateuliwa tena. Inabidi tumpokee.
Kama kumpokea sawa, tunaweza tukampokea, lakini of course mimi sijaliziana naye kutoka kwamba mimi alitutenga, kama kashaondoka bora aondoke kabisa.
Sababu kuna mwanao hapa kaniambia alizima redio baada ya kuisikia hiyo taarifa kazima, kaona Simba inaturudisha nyuma kabisa.
Kifupi kweli Simba anarudisha nyuma kwa matokeo baadhi ambayo tunayapata kwenye mechi zetu ambazo huwa tunacheza.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Wewe ulivyoisikia uliichukuliaje?
Mimi nilivyoichukulia Haji Manara kama kuteuliwa kwa kama nini,
Rais wa heshima Simba na Zailisa.
inawezekana ikawa vizuri tu kwa sababu na
Wewe ulisikia ukiwa wapi? Ulisikia ukiwa wapi, pande zipi?
pande mimi nilisikia nikiwa hapo hapo kazini kwangu hapo supermarket hapo.
Ulikuwa na wana kibao pale mkono pia.
Amna, tulikuwa tuna washikaji wawili watatu tu hivi.
Washikaji nao ulivyowaelezea hiyo walivyoisikia walikuwa wanaelezeaje kwa upande wao?
Kila mtu anaichukulia, kila mtu anaichukulia mambo, yani kila mtu anaweza akasikilia jambo tofauti, yani kila mtu ana kitu chake cha kunini cha
Kwa wana walikuwa wanasemaje baada ya hiyo taarifa kuisikia kwenye redio mkiwa pale supermarket?
baadhi ya watu hawakuchukulia sana kivile, Hakuchukulia sana kivile.
Waliona fresh tu.
Ila anafaa.
Wewe mwenyewe sasa ulivyoisikia na uko na wanao pale nini Zailisa na Haji Manara wameteuliwa rais wa heshima Simba, wewe binafsi ukasemaje?
Mimi tangia hapo kwanza mimi ni mshabiki wa Haji Manara toka alipokuwa akiwa msemaji. Mimi mwenyewe Nimechukulia baridi tu.
Ulishangilia pale?
Iko kitu kinachotokea sio kizuri. Atawapoteza tu kwenye mchezo.
Simba wamefeli kumteua Haji Manara rais wa heshima.
Sana sana yani. Sana sio kidogo.
Mimi nachukua safi tu fresh. Arudi tu kwa sababu yule wa kwetu. Alikuwa kwetu, kwa hiyo sio mbaya.
Kwa hiyo mwenyewe umempokea kama shabiki wa Simba kwa mikono miwili.
Mimi ndio Simba damu yani fresh.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
So mimi nafikiri tukutane tena wakati mwingine kwenye Hivi ni Kweli. Abdi Shoes, miguu mikali OG unavipata kutoka kwa Abdi Sneaker mjini Kariakoo. So hakikisha kwamba ukitaka viatu vikali ni kutoka kwa Abdi Sneaker, ukitaka nguo kali ni kutoka kwa Oscar Fashion. Eh bwana, noma sana. Timu yangu hii hapa mbele. Anaitwa Shiva Mafoto, anaitwa Amosi, anaitwa Jako, anaitwa mwanangu Ankopi, alafu dereva Ali, alafu anaitwa Romi 255. Ni 255 au 254? Itakuwa 255. Bwana, mimi sina la kusema zaidi ya kusema tukutane tena wakati mwingine. Nembo wa mtaa Motown Sanya, with you until we die. Nipo hapa na Sanya.
Oya, isho ni hatari sana. Isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana. Isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.